Na kwenye dawa wale wale wataratibu vile vile walipatikana. Sasa hili lisiwe geni, nidhamu tu ndio itumike, ndilo jambo linalotakiwa. Mtume kanridhia Umar, na Umar alikuwa mkali sana mpaka akamsawazisha na Nuh, kwa sababu Nuh alikuwa mkali sana. Abu Bakr Siddiq alikuwa mtaratibu sana mpaka kafananishwa na Ibrahim, kawa mtaratibu sana. Kwenye kisa maarufu kwenye vita vya Badru, Umar akathibitisha ule ule ushujaa wake uliomfurahisha Mtume. Abu Bakar wasemaje kuhusu hawa waliotuchesa? Abu Bakar akamwambia tuwasamehe ama tuwape wale ambao ni wajuzi wawasomeshe watoto wetu mambo yaishe, wapewe uhuru. Hebu tunshauri na Umar. Umar, hawa jamaa zetu tuwafanyeje? Umar akamwambia Mtume, tuwachinje wote, tuwaue wote, ili iwe funzo kwa wale wakorofi wengine. Sasa fikra ni mbili, waachwe ama wauliwe. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ule upande wa Abu Bakar kidogo amemeil, kwa sababu ni mtu msomi, apewe wanafunzi awasomeshwe, atoe uhuru wake. Umar ataka pige pige wote, na wengine pia walikuwa wanauelewa. Yashuka aya ya kumuunga mkono Umar radhiallahu anhu. Alipoungwa mkono Umar na aya toka mbinguni jamanini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama wewe Abu Bakar hukumwata pahala Ibrahim alayhi salatu wassalam, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Lakini wewe bwana Umar na hukumwata pahala Nuh, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Zote ziko katika Qur'ani na zote Mtume kazikubali. Sasa tabu iko kwetu sisi. Mimi kiwa nkali katika dawa, hususa katika upande wa hawa korofi mashia na wengineo, katika Ahlus-Sunna atasema kwamba kwa ile si dawa. Ile ni dawa gani? Ile si dawa. Dawa gani? Dawa ya kutia pozi. Hiyo ndio dawa, kuchiliana pozi. Hakuna dawa kutiliana pozi, untilia mtu pozi unani naye? Dawa ni dawa, pahala patakikana ni ukali ni ukali, pahala patakikana utaratibu ni utaratibu. Ndivyo mambo alivyo. Sasa hii yangu hivi si dawa. Si dawa, ule uharibu dawa. Ilipotoka sasa katika dawa zetu nkuonyesha mashia mulikuwa hamwakubali nyinyi mulitutesa miaka mingi, tukitoa fatwa kwamba kwa mashia makafiri, na ndiyo kauli yenye nguvu kuhusu ukafiri wa mashia fulani, mkasema kwamba kwa mtankufurisha vipi mtu ambaye atemkasha. Akaambia tuliposema hawa hutukana maswahaba, hawa wanashaka mpaka na Mtume, mbali kuwa na shaka na Mtume, wanashaka na Qur'ani hasa. Hii Qur'ani siyo ina upungufu mkubwa kwa mashia, lakini angalia kumekuwa wepesi sana kutangazwa misahafu ya kwamba kwa mwana atoka Amerika hii makufari Mayahudi wamene, mbona hamutangazi ile yani zile kurasa zinazotoka kwa mashia ambazo zinapunguani Qur'ani hii, hapa hakuna, hapa upungufu, lakini yote ni wamoja. Muamerika Yahudi akileta msahafu kwamba kuwa una upungufu ni hoyo hoyo ni Shia, kwa sababu wote wako katika familia, ni familia moja. Lakini tuliposema hawa hutukana maswahaba, hawa hutukana Bibi Aisha, jamaa akasema hapana, mnawabandika na hawa wanatemka shahada. Tukawaweka kwa CD, tukawaweka kabisa hao, hayo watazameni walipowekwa, lakini asotaka haki huwa hataki haki tu. Ikawa sivyo bwana, hii ni utriki tu wa kikamera, mumefanya fanya tu ili waonekane kwamba kwa nini, waonekane kwamba kuwa ni waovu. Tumeelewana sana. Hivi sasa tumesema hata khutba iliyopita, mtu kuwa na kijibwa chake nikakutajia na mji hasa ukishishie kamba na jina lake anamuita Umar ibn al-Khattab, imbwa najisi Sheikh, ambaye Umar alikuwa Umar tahara kabisa, na ni haya tuliyozungumza kuhusu Umar. Lakini mtu kijibwa chake kajipa akakiita nani? Akakiita Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, si lolote si chochote. Tumefahamiana. Lakini suala langu ni kwa kuwa hawa mashia hususan hizi ambazo ziko nchani gologolo hizi, mashia asili hawa ama hawa mashia walioko hasa ni mashia asili? Kama ni mashia wa asili, kuna mambo yanayofuata. Mutaa nyinyi mumeipasisha kwa kuwa wanawake, lakini la mutaa kuharamishwa kwake amu Khaibar ilikuwa na nyama ya punda pia iliharamishwa, kwa sababu Mtume kaharamisha mutaa Na kaharamisha punda hawa wetu wa miini. Sasa hili lililoharamishwa na Mtume amu Khaibar la muta, nikaha ya muda ile ambao wao wanaipasisha, billahi alaikum, wao hivi sasa usema kwamba kuwa ni halali. Na la punda pia liliharamishwa pia, nasemeni nini? Ni halali pia mule na punda. Lakini hii ni dalili ya kwamba kuwa hawa mashia pesa tu, sio kwamba kuwa ni mashia chi kwamba kuwa waliosoma ushia ile kufahamu. Kitu chengine, mashia hupiga bismillahi wakatinda samaki, samaki hutindwa kimashia. Hii ni mashia golo hutinda, ini hula mpaka machochovu bila kutinda, hula mpaka papa ng'onda. Hawa nyinyi huvala, si mashia nyinyi, mwadanganya danganya watu. Lakini hebu isome itikadi ya kishia hasa msimamo wao walivyosimama. Itikadi ya kishia wana huu uvundo wa uliwati. Nataka nimalize tu kwa dakika mbili pale, sivumilia. Angalia uliwati sasa namna jinsi ulivyosambaa, nani aliochilia nguvu? Nasema kwamba kuwa katika moja mchango wa uliwati hawa pia wamechangia nini? Kwa sababu wana uliwati wa kuwafanya wanawake kwa barabara sio itaka Mwenyezi Mungu. Ule ni uliwati, si uliwati? Na mtu asiseme lolote kwa sababu hayo wako katika vitabu. Unajisi huu uko sasa. Angalia hii tabu iliyoko, watu wamekeuka mpaka sasa. Kwa mwanamke walitolewa aya, nisaukum harthun lakum fatu harthakum annashitum, mutakavo ikawa mutakavo atakavo yeye, si mutakavo vile atakavo Mungu. Mutakavo atakavo Mungu, zikaletwa vitabu vya tafsiri na Mtume katubainishia, lakini ikawa watakavo wao mashia. Wanawake wakawa duniani hucheswa kweli kweli na hucheseka kweli kweli. Kwa nini? Zimeachwa barabara zitakiwazo, hutumiwa barabara nyingine. Wamegeuka mpaka wanaume hivi sasa. Sasa hivi sasa sisi sema kwamba kwa hiya hamuna hadhari nyinyi, sema kwamba kwa mwanamke tu akipatikana, shekhe ukipatikana omba Mungu usipatikane. Kwa nini? Ni uchafu umeenea. Chafu umeenea. Juzi mwasikia ni mtu huhifadhisha Qurani, kubakie dini tena shekhe? Hebu niambieni, hicho kitabu cha dini hufundishwa mtoto yatima alousiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama huna la kumfanya mshike ule yatima kwamba kumpapase papase kitu atumpe nini. Lakini kwa hivi sasa hata hucha mtu kusema nshike yatima umpapase kitu, kwa sababu hawataki kupapasa vitwa. Vasitoe dalili wasema kwamba kwa Mtume pia kasema mpapase kitwa, mwataka vitwa ini inamtaki vitwa mutako basi hata vitwa musivapapasa, vateni na Mungu wao. Ijitu ikorofi achile hifadhisha Qur'ani nde hawa kina dugu dugu, kwani kina nani waloleta tabu? Ndevu magonjoni huhifadhisha Qur'ani, kumbe hudhulumu mayatima. Leo kuna jipasta hilo limepelekwa kotini na leo limeachua watu huko Salala, hakukaliki, lakini kutakalika. Tabu sasa ni Waislamu wawe macho, wasikilize. Ehe, hukumu itakaotoka ni hukumu gani? Sisi hatuna hukumu za kisheria. Wewe ni mnyonge, utadhulumiwa Kenya hii. Si ajabu hilo la what ukasikia kwamba kuwa limetoka na limesafirishwa bila taarifa yoyote, kama walivyosafirishwa walivyoachua watu wakatolewa sehemu za Malindi huko ndege mpaka wakaenda wakafichwa Zanzibar. Lakini la Mungu la Mungu jamani. Ilipokuwa miaka imepita, wakaona kwamba kwa pengine imesahaulika, likatukuliwa likaenda likapelekwa Nairobi. Nairobi akafungua hiyo hiyo madrasa, akifungua madrasa lana ni hiyo hiyo, akachandika jamaa. Lakini alikwenda kugusa pahala ambapo hakuna mchezo. Wengine alitaka kuwafanya watoto wa Kisomali, hujatafuta mauti. Lana iko kwetu sisi, ukija kupewa laki moja basi tufanye maslaha, tufanye maslaha. Asulhu khair, asulhu khair. Mwanamume tayari ashalegezwa legezwa. Sulhu gani khairi jamani? Hata hao maslaha ende akasomwe kisawasawa. Si mtu kila tatizo kwa saa zote jamani, maslaha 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 mbora kweli, lakini maslaha tayari mwanamume ambao tulikuwa taka kesho ashike bunduki, kesho ashike upanga. Uislamu ndio huu, mikafiri ndio inaoingia tayari, mikono imekuwa kwenda hivi sasa, kana kipepeo. Wewe useme kwamba kwa maslahi maslaha namna gani? Maslahi ni ule kutukuliwa sheria zitakiwazo, lakini ni desturi yetu sisi kuficha munkar.
Na siku zote mwenye nguvu ana nguvu, lakini nguvu za kukomaa za Allah tabaraka wa taala. Sisi tunavyoomba, ikipitisha mahakama ya kitwaguti kunchia adabu twafurahi, kwa sababu hatuna mahakama ya Kiislamu, tutafurahi. Lisukumwe ndani miaka mpaka afe huko huko. La kama kutapichika uchali kutoke pesa, sio basi Mwenyezi Mungu atapokea dua za Waislamu, wala si kwa huyu na yoyote afanyao upumbavu katika masala ya uvundifu katika mujtamaa. Akipelekwa mahakama ya sheria, kukiwa kuna watu watawatetea ili aonekane yeye ndiye wa haki, aya yeye una kishaa na wazimu, tutamwatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jela ya Mungu ni kali zaidi. Kule wewe nenda kashinde, kisha useme kwamba kwa nimeshinda, lakini tutakuinulia mikono usiku wa manane. Mwenyezi Mungu akupe udhila katika dunia hii mpaka usikitikiwe na vaovu vako. Billahi, watakusikitikiwa na vema, vaovu vako vakikuvona vavyosikitikia. Na wallahi alazim, hii ndio fikhi. Anayedhulumiwa yoyote, anayedhulumiwa yoyote, na dhulma ni nyingi, tutakuja kuzieleza mbele ya safari. Kisha akaenda katika mahakama kusema haya, wata tuangalie kanuni zitafanya nini ili tuepuke mengine ambao ni maovu. Kutoke vachu kuchechea kuonekane uovu kwa alodhulumiwa, alodhulumiwa sio muovu, basi Mwenyezi Mungu atamuonyesha la kumuonyesha, adhalilike katika dunia, watu wote washuhudie kwamba kuwa huu alidhulumu, na hatutachoka kuvaapiza usiku wa manane, na hatutasamehe fi dunia wal akhira, maadamu katika ardhi hizi dhulma tu, na mwenye kudhulumiwa hapati haki. Haki zilipatikana kwa kina Umar radhiallahu anhu. Mpumbavu yoyote akifanya upumbavu kupigwa bakora mbele ya macho. Lakini sasa wakati mwingine sisi huichesa kusema kwamba kwa hatutaki hiyo tabu ya kuwa huyo amekudhulumu, usintukulie hatua, takuwa umevunda kanuni. Lakini ikiwa nchi umalizana tu, umekuja umefanya upuzi nyumbani kwangu, kakutambua njisi kwa kutoa machumbo, kafungua mimi miaka, au kakutia bakora ukawa na alama za maisha kwamba kwa hiki ni kitambulisho chako, kwa kuwa wewe ni iboye la choni, ni jicho la kutaka kuvunda majumba ya watu, mambo angekuisha, ungefungwa nchi akamalizika. Lakini sasa uhiti hakuna cha kupitisha Uislamu, na ukitukua hatua itakuwa ni lawama, ukenda katika kanuni na kanuni zikaenda zikapitisha atakavyo, basi kani. Lakini sasa tukishindwa huko, biidhnillahi alkarim, tutamtegemea Rabbu samawati wal ardh, ambaye asema katika Qur'ani, wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Tutakuja baada ya kuwazungumza makhalifa wote kulizungumza hili la uliwatu kwenye Kenya hii, alichiliao nguvu nani? Na ikiwa pahitajika sasa kutaja, tutawataja, na munajua tutawataja. Jamani, kuweni na hadhari, fulani ni iboela choni, fulani ni iboela choni. Tukitoka kwenye hapa, kuna jihadi kubwa hapa shekhe tutataka kuifanya, mijihadi ya mikaumuluti, kuna mijihadi ya mikozimeni. Mara usiku wamevaa mabukta shekhe, tafikiri majini shekhe. Wewe ndio ukapambane na nchwano, wewe ni nani? Kumbe ndiwe. Subhanallah, kuna siku wake. Kisha museme kwamba kwa watu. Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini inshallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu wa kiume na wanawake kwa jumla, bali atuhifadhi hata sisi watu wazima. Manake hawa hawana cha mtoto, hata nchu nzima shekhe wa miaka 70 ukipotea mahesabu jamaa unawe. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao, manake hawa wachu ni hatari shekhe. Mungu atuhifadhi na mijitu kama hii. Na ikiwa hakuna budi mpaka mtu aangalie kujitetea, basi nkutawakali kwa Mungu akajitetea lolote litakalokuwa leo. Akhiran kabla salati inshallah.